Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, nimependa tena siku ya leo niongee na waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza na wale wengine ambao daima tunashirikiana katika mambo ya utume na hasa katika ujenzi wa Kanisa Kuu la Mwanza. Tuzungumze kidogo kuhusu hali ya ujenzi wetu hapa Kawekamo. Tumefikia mahali pazuri tangu tulipoanza miaka kama 8 iliyopita. Mwaka huu tumefanikiwa kupaua jengo letu, kanisa letu hili limeezekwa na minara iliyokuwa inajengwa na yenyewe tayari imekamilika, na vijumba viwili huko nyuma ambavyo vina umbo la msonge na vyenyewe vimeshajengwa na kuezekwa. Sasa tuko katika mipango ya kuendelea kuweka kuta, kuliwekea kuta jengo letu hilo. Hivyo tumekuwa tukiandaa mawe na tunajiandaa pia kwa ajili ya plastering. Baada ya kuweka mawe, lazima mahali sehemu fulani liwekewe plasta. Lakini wakati huo huo tunajiandaa kuwasiliana na wataalamu. Yawezekana tukapata wataalamu kutoka nchi ya Hispania ili kutuwekea umbo la ndani, kanisa letu litafananaje mle ndani. Kwa sababu kuna hatari ya kuwa na kanisa lakini ndani mle likawa kama li ukumbi tu, kama ukumbi wowote ule ambao unatumika kwa mambo ya kijamii. Lakini tofauti na sehemu kama hizo, sisi tunataka liwe kanisa. Mtu anapoingia kweli ahisi uwepo wa Mwenyezi Mungu humo. Akiingia humo, akitafakari, akianza kusali, aone kweli yuko mahali ambapo pana utakatifu. Hivyo tumelazimika tuongee na watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali wenye uzoefu wa kujenga makanisa ili watutengenezee umbo la mle ndani pafananeje. Na hivyo basi tumeongea na watu kutoka Italia na wao tukawasikiliza, lakini sasa hivi tunahusiana pia na watu kutoka Hispania, bila kusahau kwamba yawezekana hata hapa ndani ya nchi, hata nchi jirani wapo wanaoweza kutusaidia kututengenezea kanisa lililo zuri, unaona. Lakini bado tutaendelea kufikiria mambo ya kengele, kwa sababu kanisa hili ni kanisa kuu, lazima liwe na kengele zitakazoendana kabisa na matukio ya kiibada na matukio yote ya mwaka mzima wa kanisa. Hayo tunayatafakari. Lakini bado kuna ujenzi wa sehemu za nje, wengine wanaita nini, landscaping, pale nje pafananeje. Kumbukeni mahali hapa ni mahali pa hija, watafika watu wengi, lakini zitafanyika ibada zingine ndani, lakini na zingine nje. Umbo la nje lazima lifanane na mahali ambapo kweli ni mahali pa hija. Hayo yote ndugu zangu ni mambo ambayo tunatarajia kuyafanya. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, majitoleo yenu kulifikisha kanisa hapo lilipo, kutokea msingi, kuliwekea nguzo na hatimaye tumeweza kulipaua. Upauzi haukuwa kitu kichepesi, kulikuwa na vyuma vizito, na vyuma hivyo tulilazimika kwenda Kenya, na wenzetu wa Kenya kweli tunawashukuru, na wao wametusaidia, wamevileta hapa na wakatusaidia kwa kusaidiana na wataalamu wengine wa nje wa hapa hapa nchini. Wapo wenzetu wa hapa hapa nchini ndio walioyaweka hayo mavyuma kule juu, lakini na kuweka vifaa ambavyo vitasaidia ili tusiwe tunasikia kelele za kutoka nje, kelele za mvua, Kelele za kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika kule nje. Hayo yote yamekamilika. Tunawashukuru sana ndugu zangu waumini, na waomba sasa hayo niliyoyataja yatakayokuja baada ya kupaua, basi tushirikiane ili tuweze na yenyewe kuyakabiri. Unaona, sasa hivi tulikuwa na matazamio kwamba ikiwezekana tuweze kupata hata zaidi ya bilioni 1 walau kwa mwaka huu. Tupate bilioni 1 ili tuweze kufanya machache ambayo tumejipangia katika kipindi hiki cha mwaka. Unaona, pengine mwaka kesho pia tutawafuata tena tuchange, pengine mwaka kesho ndipo tutakuwa tunafikiria kwamba tunakaribia sasa kumaliza kabisa. Sasa hivi siwezi kuwaeleza hivyo kwa sababu mahitaji bado ni mengi. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaomba tuendelee, tusimame pamoja, tushirikiane. Kitu hiki tulishakianzisha, tusije tukashindwa njiani. Tuendelee tu ili hatimaye tuweze kukikamilisha. Ni kitu kikubwa, lakini vile vile kinaonyesha heshima yetu kwa Mungu, na tunaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutukuzwa kwa kazi ya mikono yetu na ukarimu tulionao kwake, ili tuweze kuleta utukufu wake katika maisha yetu. Mimi nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.